Msanii wa muziki wa Bongo Flava Ibraah ameposti ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwashtua watu wengi sana. Aliandika, Mungu yupo, masimango manyanyaso siwezi, akaweka emoji ya kushukuru. Baada ya hapo, muda mfupi tu baadaye akafuta ule utambulisho ulikuwa unamuonyesha kwamba yuko chini ya record label ya Konde Gang. Kama unavyoona bio yake kwenye ukurasa wake wa Instagram mwanzoni ilikuwa inaonekana hivi, ilikuwa inaonyesha signed under Konde Gang, lakini sasa hivi amefuta kabisa kwenye bio yake. Huwezi ukakuta ile signed under Konde Gang, utakuta tu musician from East Africa na details nyingine, lakini huwezi ukakuta ile signed under Konde Gang. Je, ndo ametoka rasmi kwenye record label hiyo ya Konde Gang inayomilikiwa na Harmonize au kitu gani hasa kinaendelea? Kumbuka leo hii Ijumaa Ibraah ilikuwa achie project yake mpya, so sijui kama ataachia. Akiachia tutajua pengine ilikuwa ni kiki ya kuachia project yake mpya. Asipoachia basi pengine mambo yako very serious na huenda kweli ametoka kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide. Kama Ibraah akitoka kwenye record label hiyo, basi record label hiyo itabaki kuwa na msanii mmoja tu ambaye ni Harmonize, yeye mwenyewe atakuwa ndiye CEO pamoja na msanii pekee ambaye yuko chini ya record label hiyo, haitakuwa na msanii mwingine yoyote yule. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba. That's my name. Bye bye till the next time.